Wassalamu ala rasulil amin wa alihi wa sahbihi ila yaumiddin wa ba'd. Fayaqulu rabbul izzati wal jalal, nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Kiongozi wetu wa mkoa, mkwe wangu Sheikh Walid ibn Sheikh Alhadi Umar Kawambwa El Kasaji, baba yangu Shekhe wa wilaya husika ya Kinondoni Sheikh Muhenga, kaka yangu tuliyekuwa tukimwita pale Markaz Anas ibn Malik Kijogoo, mwalimu wetu Said Abul Hasan, wenyeji wetu nyote, muridhie kwa kuwataja viongozi mbele, nitamtaja mwisho. Mbele yangu kuna bana limeandikwa maneno ambayo haya ni msingi wa kwanza yanamkaribisha mstahiki meya wa jiji. Inna Allaha yuhibbu shababa au yuhibbu shaba, ingependeza zaidi. Inna Allaha yuhibbu shaba alladhi yufni shababahu fi ta'ati llah. Umefika sasa mstahiki meya, huu ni ujumbe wa vijana katika hadhara hii, wakiwaamsha wananchi wako pia waumini wenzako katika dini, wananchi wako kiutawala, lakini waumini wenzako katika dini, kwamba Mwenyezi Mungu kwa kawaida huwa anampenda kila kijana ambaye anauchakasa umri wake aliyopewa na Allah, aliyokadiriwa na Allah, katika kuhakikisha anafanya ya mbolea, ikiwemo kudumu kumtii Allah. Ndio ujumbe wao vijana hawa. Na kwa kusoma logo ile, nilipokuwa nasoma hapa chini, nimeyakumbuka maneno ya Al-Imamu Junaid. Yeye aliueleza ujana ni nini. Imamu Junaid alipata kusema, al-futuwa badhlu nada wa tarku al-adha wa kafu al-adha wa tarku shakwa. Ujana ndio huo. Ujana ni kujitolea mazuri kwa watu, ndio ujana. Ujana tafsiri yake, uwe na tabia, unatoa umate umate mazuri ya kimaneno ama ya kivitendo. Lakini wakafu ladha, ujana pili, kujiziwia kuudhi wenzio kwa namna yoyote. Tatu akasema watarku shakwa, Hapa nadhani ndiyo patamu zaidi, kana kwamba pointi ya tatu ndio inabeba yote mawili ya juu. Ujana kuacha kulalamika lalamika, vyuma vimekaza, mambo hayaendi, wewe unaenda. Sio unalalamika mambo hayaendi, wewe unakwenda. Ili mambo yaende, shati na wewe uende. Dunia inakokwenda unaifata dunia katika yale ambayo yanaendana. Wakati wa wazee mawalidi zikisomwa, lakini zilikuwa zinatumika kadiri na karabai. Dunia inakwenda, twende na dunia. Sasa kuna umeme na kuna vipaza sauti, usituletee karabai. Dunia inakwenda mbele. Kuna mambo kubaki kwenye asili ndiyo maendeleo, na kuna mambo kubaki kwenye asili ni ushamba. Vijana, wakati wa wazee wetu, walimu zetu, hapakuwa na vipaza sauti wala rekodi kwamba maneno anayoyasema huyo shekhe wakati ule, muda ule ule wanayatazama na kuyafuatilia walioko Marekani na nchi nyingine. Wakati ule haikuwepo. Twendeni na kasi ya dunia. Rasilimali elimu ije iwafai hata watakaokuja miaka 200 ijayo. Wama min katibin illa sayafna wa yabqa ad-dahra ma katabat yadahu fala taktub bikafika ghayra shay'in yasuruka fil qiyamati an tarahu. Hakuna mwandishi atakayeandika chochote ukaandika kwenye mtandao ukatupia au isipokuwa kila mwandishi lazima atakufa. Kitakachosalia ni kile alichokiandika, kitabaki milele kwa milele. Ukitupia matusi, kashfa katika mtandao, wewe uliyetupia utakufa, yale yataendelea kusomwa na kuonwa. Kama unalijua hilo, fala taktub bikafika ghaira shay'in, usije ukaandika kwa mkono wako chochote kile isipokuwa kile ambacho yasuruka fil qiyamati an tara, kitakuja kukufurahisha siku ya mwisho kukiona kwamba hiki uliandika ukatupia mtandaoni.
Tumswalie Mtume Muhammad.
Waliotupia kwenye mitandao kasida, watu wataendelea kufaidika na kasida kila wakikaa wana hamu. Ustadhi Dunia na timu yake Madrasa Salama, pengine timu nzima hii washazeeka, wengine washakufa, lakini ile Sakana Alfuadu wataisikia na hawali ikiendelea kuunguruma. Wewe umetupia singeli, amevaa kijora, kajimwagia maji, kijora kimekubali kwenye ngozi ya mwili. Wakad tarakat, tena anafanya hayo ametaraka. Umetupia mjomba, wanaume mmeona hiyo, wewe utakufa. Wataendelea kuona, sio wanaume tuliowaita rijalan wa nisaa. Vijana sasa, wito wangu, vijana wa maana ni wale ambao wamejipanga kwenye mambo ya maana, na kila siku wanasema baki na Yanga yako, baki na Simba yako, lakini dini yako iwe ndiyo msingi wa maisha yako. Isije ikawa mpira ndio wazimu wa maisha yetu. Kuna uwezekano wengine walipanga kuja hapa, lakini kwa kilichotokea kasusa, we mwehu.
Kijana wewe ambao mpira unakuchota, unakuvuruga, unakosa hata kwenda katika jambo la msingi, ulipofikia sipo. Ikiwa ujanani una hali hiyo, wewe tutakukosa ukifikia mzee na ukifungwa tutakukosa. Kijana, kila mmoja kwa nafasi yake. Vijana, mmeweka hadhara ya maulidi ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume alikuwa ni mtu wa kujishughulisha. Kama dini ndio hii tunakuoneni mnayo, vijana nyie mnajishughulisha au nyinyi ndio inshallah Mungu ataleta? Lisiwakere, lazima tujishughulishe. Niliwahi kusema mara moja, watu hawakunielewa, baadhi ya watu, kwamba kijana mdogo wa miaka 16, 17 haendi kujishughulisha na kusoma, anahangaika na tablighi. Sio sawa. Waliokasirika wacha akasirike, lakini narudia, sio sawa. Nenda kasome, iwe dini iwe sekula. Tablighi wapo watu wazima wataendesha. Wewe ukijua utakuja kuendeleza tablighi. 16, 17, 18, 19 ndiyo kipindi cha kusoma, ndiyo kipindi cha kupambana. Miaka 18 unahangaika na masufuria. Tablighi Mungu ataleta. Mtu anasema anakejeli, si kejeli, mimi ni mdau wa tablighi, lakini sio hivyo. Kama ni kwenda, nenda ukiwa likizo, skuli zimefungwa, uko likizo, nenda tablighi. Likizo ikiisha, nenda kasome. Tablighi iko tu ila kiami saa. Basi vijana, hata sisi tunaodhani kule, naona rafiki zangu wana tamayuli, naona safi sana, lakini nakusoma, kwa sababu kila mkaanga mbuyu hula na wakwao. Nimesikia kuna mtu kasema mambo ya kuimbaimba mwalimu akasemaje? Ni uduyufi. Ni kweli Uislamu unasema hivyo? Unataka ujitetee, sababu wewe ndio uliyeimba na wewe ndio uliyepiga. Toa majibu mwenyewe. Nilisema siku moja ilitokea msikitini kwetu pale Maputo, wote wamekufa. Mzee mmoja wa Kimakonde, simtaji jina, Allahumma ighfir lahu warhamhu, alikuwa ni katika maimamu wasaidizi pale kwetu. Kaingia kwenye mihrabu, yashasemwa semwa sana huko nyuma. Kuna mzee akamshika akamvuta, toka wewe hujui. Alipogeuka akasema yule, yaani yeye kamtoa mtu kwenye mihrabu, lakini kamsikia mtu yeye hoja ana toka hujui kuswalisha. Akasema yule kule. Sasa kama unataka kuroga yule, wewe uswalishi hapa. Akahama msikiti ule mzee mpaka amekufa, nadhani mwaka juzi, si mwaka jana. Sasa inapendeza vijana tujipange. Narudia ili nikae chini. Katika 13 Kahf, aya 13 surati Al-Kahf, Mwenyezi Mungu anasimulia wale vijana wa pango wale. Habari zake ni ndefu, sizungumzi kwenye fani zenu huko za kalamu, asmau ahli al-Kahf, siendi huko, ninakusudia wale wenyewe. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Vijana badala ya kujishughulisha na majungu, juzi nilisema pia majungu yanazeesha, majungu yanazeesha, majungu yanatia nuksi mwilini. Badala ya kujishughulisha na majungu, hebu tujishughulisheni na maisha, kusoma, kujenga familia yako, kutafuta riziki yako ya kula, hata ikiwa 200 ni ya kwako. Aso hili ana lile, kama imekata uwezekano wa kusoma huna, nini unafanya? Kuwa na majibu basi. Sasa hivi maisha yamenisonga, nimekatisha kusoma, lakini najishughulisha, natafuta riziki yangu.
Haya, nyinyi mna mifumo vijana wa madrasa kutengeneza sare. Hiyo sare ya kanzu unatoa hela wapi? Kama hutaki kujishughulisha, hela unatoa wapi? Maana sio tunakwenda shughulini tunavaa nusu mlingoti, suruali tumeshusha, viupi nje. Haiwezekani. Tuvae tukapendeza. Rafiki zangu wa jumuiya leo wakuja na mambo yao, wanapigaga mpaka makoti wale, full network. Mnapata wapi? Lazima tujishughulishe. Isifike wakati wewe kazi yako umekuwa wewe kupokea tu, na wewe toa. Walimu wa madrasa, mara ya mwisho wewe kutoa sadaka lini? Mara ya mwisho na wewe kutoa lini? Sasa niwaombe, innahum fityatun amanu bi rabbihim. Mungu amewataja wale 13 Kahf. Hakika hao mnaosimuliwa ashabu Kahf hawakuwa ni wazee, ni vijana. Amanu bi rabbihim. Kwa nini walitajwa? Mungu anawataja vizuri, walikuwa ni Waislamu wa kweli, walikuwa ni waumini wa kweli. Wazidnahum huda, tukawafungulia mambo, tukawaongezea njia ya sawasawa. Ukiwa umekaa katika mstari, Mungu atawasaidia. Timu hii nimeambiwa kwamba ndiyo mara ya kwanza kufanya maulid. Nimuombe shekhe wa mkoa na mashehe nyote mlioko hapa, akiwemo baba yangu Shekhe Muhenga, vijana hawa muombe sana dua kwa siri na kwa dhahiri. Moja, tuwaombeeni sana dua. Sikusema dua ya nini, nimesema dua maana yake ya kila kitu. Msiwaombee dua wakabaki kuwa Waislamu, na muombee dua na hela wapate. Njaa kitu kibaya shekhe. Hata unasikia watu wanasema shehe yule kanunuliwa kwa sababu ya njaa. Unatoa hotuba, akaja mbunge mwenyewe unacheki juu kwa juu, wewe unafanya kazi ya kusifia viongozi tu, ile njaa. Sasa vijana watu waombeeni sana dua, Mungu awaongoze, lakini pia na pesa Mungu awape. Lakini la pili na la mwisho, tuchukue somo hili walimu sote sisi na nyinyi mashehe. Ukimwona mtu anakosea au umesikia, usimlaani. Leo hao wengine pengine walikuwa watu wa buta tu, bodaboda na nini na nini, wamejikusanya kwa umoja wao wote, wanafanya jambo la Mtume Muhammad. Kwa mkiwa na ndugu yako kwenye familia, mtu wa vikombe, usimkatae, muombee dua. Inawezekana huyo mlevi aliyekuwa kwenye familia yako akawa ndio mcha Mungu, na wewe baadaye ukabadilika ukawa ndio mselamavi. Sisi kwetu tunaye mzee mmoja Kahama, lakini yule mzee ndio alikuwa kiongozi swala tano, ndiyo mpiga roba mama kule. Ukikutana naye alfajiri, ana briefcase, ana nini, pita mbali, anakutia roba, unatafuta wezi yake mbii, yani vile alipouamini kwamba na huyu mwizi. Alikuwa kwetu pale maeneo ya kaburi moja Kahama siku hizi, swala tano. Kwa vijana hawa jamani, mitaani mwetu tusiwatenge, tuwaunganishe, tuishi nao na tushirikiane nao. Mulaha basita. La kwanza nimesema vijana tujipangeni kwenye maisha, kwenye elimu. Viongozi tuwaombeni dua, lakini tusiwatenge vijana kwa sababu ya kile unachokiona, labda mpiga roba, kwa sababu inawezekana mpiga roba kesho akawa mcha Mungu au imamu wa msikiti. Mzee mmoja wa Kiruguru, nikae chini niwape kisa, hakika alipata kuwa mwanafunzi wangu, simtaji jina, ameshafariki. Mzee alikuwa mlevi kupita maelezo. Moja ya masiku alirudi nyumbani, yuko tilalila, mkononi ana chupa ya bia. Akamwambia mkewe baada ya kufika nyumbani, ongeza damu, chupa ya bia, ongeza damu. Si kama itoshi, akamwita binti yake, nikupe juisi ya Mungu. Kateremsha suruali akatoa yeye, kama uelewe ya kuhusu. Kateremsha suruali akatoa yeye, anataka amtolee haja ndogo mwanawe, ndiyo juisi ya Mungu. Mwanawe ni binti mkubwa. Asubuhi Familia imepoa, wanalia, mzee kitu kishatoka, anajiandaa kwenda kazini. Anashangaa ile hali, kuuliza, wanamsimulia kilichotokea. Mzee alilia na kazini ya kwenda siku ile, akasema kuanzia leo silewi na naanza kuswali. Kumbe mzee aliwahi kupita madrasa. Baadaye mpaka akaja kuwa naibu imamu mahala fulani ambapo mimi nikawahi kuwa namsomesha, lakini mrefu. Lakini limetokea tukio, Mungu kataka kufanya lake, pombe kaacha, kafa akiwa imamu wa msikiti. Tusiwatenge jamani vijana hawa kwa kukosea kwao. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.